Alafu nicheze Cheza Pesa.
Swali zuri sana jamani. Kwa nini usicheze michezo mingine ukaamua kucheza Cheza Pesa? Kwanza mpaka hivyo na kama kaka hapa, maana yake Cheza Pesa ni bonge moja la mchezo. Yaani hata mimi imenivuta kutoka huko nilipo mpaka kukubali kuwa balozi wa Cheza Pesa. Kama ambavyo nimetangulia kusema, Cheza Pesa ni mchezo wa kipekee sana. Katika michezo mingine yote ambayo Watanzania wengi wamewahi kushiriki kuicheza, hawachezi ndani ya muda mfupi. Inakuwa ni kwenye dakika 5 na kuendelea, wengine lisaa. Lakini huu ni mchezo wa kipekee. Unatumia dakika 2 unashinda mamilioni ya shilingi. Lakini kana kwamba haitoshi, inatoa nafasi kubwa sana kwa Watanzania wengi kushiriki, kwa sababu ndani ya dakika 2 zaidi ya milioni 40 ya Watanzania wataweza kushiriki. Kwa unaona utofauti wake. Lakini kana kwamba vile vile pia haitoshi, dau letu tunalolitumia ni dogo sana, ni kati ya shilingi 500 ya Kitanzania hadi shilingi 2000. Ukitumia shilingi 500 ndani ya dakika 2 una uwezo wa kupata milioni 7.5 na kuendelea. Lakini ndani ya dakika 2 hizo hizo utacheza mamilioni ya Watanzania kwa dau lako la shilingi 2000 utapata hadi milioni 30. Lakini kana kwamba itoshi, kila Jumapili tutakuwa nawe kwenye jackpot yetu ambayo milioni 15 lazima itoke. Kwa hivyo unaona utofauti wa Cheza Pesa na michezo mingine yoyote hapa nchini Tanzania ambayo imewahi kushuhudiwa.
Kiukweli it's interesting. Na tamani hata nianze kucheza simu yangu sasa hivi, lakini sasa sijajua ni namna gani ya kushiriki au namna ya kucheza. Hebu tunashirikije sasa, ili at least baada ya kuelezea hivyo nianze kidogo nishtue kucheza.
Sasa ni rahisi sana kushiriki mno, yaani ni kama vile unanawa tu maji tiririka na korona hii. Ni kwamba unatumia dau lako la shilingi 500 hadi 2000 utakavyopenda wewe, kama utacheza kwa 500, kama utacheza kwa 1000, 1500, 2000, ni kwa namna ambavyo mapenzi yako yatakuongoza kulingana na kipato ulichonacho. Kwa hiyo katika hiyo shilingi 500 hadi 2000 unatuma kwenda kwenye namba ya kampuni. Hapo kumbuka utakuwa kwenye sehemu yako ya kutumia ujumbe kwa maana ya SMS. Kwa hiyo utatuma kwenda kwenye namba yetu ya kampuni ambayo ni 551551. Namba yetu ya kampuni ni 551551.
Tuiseme
Utaambiwa utumie uweke kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba manake ni namba zako wewe 5 za ushindi. Hizo namba zako 5 za ushindi, mfano mimi nasema kumbukumbu namba zangu 5 za ushindi ni 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hizo ndio namba zako wewe za kumbukumbu ambazo unatakiwa kuandika, sawa? Ukishaziweka hizo kumbukumbu namba, alafu inafuatiwa na neno shinda. Yaani ukishaandika 1 2 3 4 5, mbele pale andika shinda, sawa? Ukiandika neno shinda tayari unakuwa kwenye nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye mchezo, lakini vile vile kwenye jackpot na kushinda zaidi ya milioni 30. Kwa hivyo ni rahisi sana ukifuata hiyo mwongozo.
Umesema kushinda zaidi ya milioni 30, nimesikia pia umesema kuna milioni 7 na nini. Hizi nafasi za kushinda, unashinda kiasi gani? Yani pesa gani unaweza kushinda pale?
Pesa ni kuanzia milioni 7.5, lakini pia kutakuwa na mambo mengi mazuri ambayo hatupendi kuyaweka bayana hivi sasa. Mbeleni ndani ya mchezo utakapokuwa unaendelea, unaweza ukaona hata yule ambaye hakupata nafasi ya kushinda atakuwa na sehemu ya ushindi ndani ya mchezo. Kwa hivyo sio na wasiwasi. Kuanzia milioni 7.5, lakini kuna jackpot ya kila Jumapili ambayo tutakuwa tunakutana na ITV saa 3:30 na utapata shilingi milioni 15 kila mwezi, inatoka zaidi ya milioni 60. Kwa hivyo namna ambavyo tunaendelea kucheza, unaona fedha zinazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Na nikwambie tu kwamba ni ndani ya dakika 2 unaweza kupokea hayo mamilioni ya shilingi.
Kwa hiyo mtu ana nafasi tofauti tofauti za kushinda.
Nafasi yani kwa tiketi yako moja una nafasi 2 za kushinda.
Kwa hivyo unaona namna gani ilivyokuwa rahisi. Nafasi moja ni ya kupata kati ya milioni 7.5 hadi milioni 30, lakini nafasi ya pili unakuwa unaingia kwenye jackpot ya saa 3:30 ITV kila Jumapili ambayo tutakuwa tukiendesha, na utakuwa na nafasi ya kuondoka na fedha zako za milioni 15. Sasa hapo unasubiri nini tena? Ni namna pekee kabisa ya kumnyanyua Mtanzania katika maisha hivi sasa
Tumesikia michezo mbalimbali inakuja, lakini draw zao unaambiwa baada ya dakika 5, baada ya dakika 10, 15, baada ya saa, lakini Cheza Pesa dakika 2.
ndani ya dakika 2.
Kwa nini dakika 2?
Ndio namna ya mchezo wenyewe, utofauti wake na michezo mingine yote Tanzania. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba katika michezo mingi ambayo imeletwa hapa nchini unaweza ukakuta ni ndani ya lisaa, ndani ya nusu saa, ndani ya dakika 10. Lakini huu muda kwetu ni kitu muhimu sana, kwa sababu dhumuni letu kubwa ni kuwafanya Watanzania wengi wanufaike na wanyanyue maisha yao. Kwa hivyo ili tuweze kuruhusu Watanzania wengi wanufaike na hizi fedha, kwa hivyo tukasema basi ndani ya dakika 2 tu mtu anaweza kushinda hadi milioni 30. Kwa hivyo unaona upekee wa mchezo wenyewe wa Cheza Pesa na namna ambavyo unaweza kushinda pesa kwa ndani ya dakika 2, tofauti kabisa na michezo mingine yoyote ile ambayo imewahi kutokea hapa nchini Tanzania. Niamini mimi.
Umetaja Tanzania, maana yake kwamba niko Dodoma, niko Kigoma, niko Kilimanjaro, niko Tanga.
Uko kwetu Kigoma, uko kwetu kule Bukoba, uko Shinyanga, uko Mwanza, maeneo yote pembe zote za Tanzania utashiriki huu mchezo, lakini vile vile utajishindia mamilioni ya shilingi.
Sasa kwa mfano nimeshacheza, labda nimeshinda, najuaje kama mimi ni mshindi? Halafu pesa yangu unapataje?
Rahisi sana, hakuna ubabaishaji kwetu kwenye Cheza Pesa. Kama wewe ni mshindi, kwanza tutakupigia simu, tutakutaarifu kwamba umeshinda, na simu yetu ni ya muhimu na ina thamani kubwa sana kwako ewe Tanzania. Ukipokea simu yetu, maana yake una uhakika kwamba umeshinda. Kwa hivyo tutakupigia simu, tutakwambia kwamba fulani, Gardner umeshinda. Lakini vile vile tutakupitisha kwenye maeneo fulani ya kuendelea kuhuisha ushindi wako zaidi. Kwa hivyo namna utakavyoshinda na kupokea pesa yako ni rahisi sana. Ukishashinda wewe, zoezi letu linabaki dogo tu, kwa sababu taarifa zako zote tutakuwa nazo. Tunakupigia simu na kukwambia kwamba bwana, fedha zako hizi hapa, njoo tukutane ofisini na utakabidhiwa mzigo wako ukiwa kamili, hautapungua hata shilingi moja. Kwa hivyo hivyo ndo mambo ya Cheza Pesa yalivyo.
Kwa hiyo naingiaje sasa kwenye jackpot? Naingiaje?
Kwenye jackpot yetu ni kila Jumapili. Kwa hivyo namna ambavyo unanunua tiketi yako kwa dau lako la shilingi 500 mpaka 2000 ndivyo ambavyo unatengeneza nafasi ya kuingia kwenye jackpot ya Jumapili. Jackpot kumbuka ni kila Jumapili saa 3:30 ITV pekee. Kwa hivyo namna ambavyo wewe unashiriki kwa dau lako la shilingi 500 kununua tiketi moja ambayo inakupa nafasi mbili za kushiriki, yani utashiriki kwenye mchezo wetu wa kawaida wa kila dakika 2, lakini vile vile utaingia kwenye jackpot ya Jumapili. Yani kwa tiketi hiyo hiyo moja unakuwa na nafasi mbili za kushiriki mchezo wa Cheza Pesa. Nafasi ya kwanza ambayo inakupa nafasi ya kupata kuanzia milioni 7 mpaka milioni 30, lakini nafasi ya pili ni ya kuingia kwenye jackpot ya Jumapili ambayo utashinda milioni 15 ambayo inatolewa papo hapo. Kwa hivyo hivyo ndio namna ambavyo utashinda Cheza Pesa, lakini ndio namna ambavyo utaingia kwenye jackpot yetu ya Jumapili na kushiriki. Niendelee tu kuwakumbusha ni kwamba kwa dau la 500 mpaka 2000 unaenda kwenye sehemu yako ya ujumbe, sawa eh? Ukishachagua dau lako kati ya 500 mpaka 2000, unatuma kwenye kumbukumbu namba, namba yako ya kampuni ambayo ni 551 551, lakini ukiambiwa kumbukumbu namba unaandika namba zako 5 za ushindi. Ukiandika namba zako 5 za ushindi, moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye draw yetu na mchezo wetu wa Cheza Pesa. Ni rahisi tu hivyo yani.